Kazi mwaka 2017 mwezi Juni, Mungu alinipa maono kwamba niwasaidie wanawake na wasichana katika jamii kuhusiana na maambukizi katika via vya uzazi vya mwanamke. Maana PID kwa Kiingereza tunasema pelvic inflammatory disease, kwa Kiswahili tunasema maambukizi katika via vya uzazi vya mwanamke. Kwanza kabisa ninajua mpaka Mungu akanipa hayo maono, aligundua kwamba hilo ni tatizo kubwa kwenye jamii. Na mimi nilipoanza nikaja nikagundua kwamba hilo ni tatizo kubwa katika jamii. PID ni pelvic inflammatory disease, maambukizi katika via vya uzazi vya mwanamke. Na hayo maambukizi mwanamke anayapataje? Mwanamke anapata PID kwa njia mbalimbali. Njia ya kwanza kabisa ni magonjwa ya zinaa. Mwanamke anapougua ugonjwa wa pangusa pamoja na kaswende, asipoyatibu hayo magonjwa vizuri yakaisha, yanamsababisha apate PID, apate maambukizi katika via vyake vya uzazi. Na ndio maana unaona wanawake wengi sana wanateseka sana na huu ugonjwa, kwa sababu wanajiingiza katika mahusiano, na katika hayo mahusiano wanajikuta wanakutana na magonjwa ya zinaa, wanayatibu hayaishi, mwisho wa siku yanawapelekea kupata PID. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya kwanza, na ndio maana nitatibu vitu vingine vyote, swala la homoni, nitashughulika na mirija, nitashughulika na uvimbe, lakini mwisho wa siku narudi kwenye PID kwa sababu hili ni janga. Mimi naweza nikaliita kwamba ni janga la kitaifa, kwa sababu unamkuta binti wa miaka 14 ana PID, binti wa miaka 20 ana PID, binti wa miaka 30 ana PID, mama wa miaka 40 ana PID, mpaka mama wa miaka 60 na nimekuwa nikutana nao wana PID. Lakini chanzo kikubwa ni magonjwa ya zinaa au tunaita magonjwa ya ngono.
Inaonekana kundi kubwa la kina mama ambao wameathirika na PID ni kwa namna moja ama nyingine wanashiriki sana tendo la ndoa, yani wanafanya ngono. Hii tunataka tufahamu sasa kutoka kwako kwa experience yako na PID jinsi ilivyokaa. Unataka kutuaminisha kwamba sisi na watazamaji wetu kule kwamba wengi wao ni ambao wanahusika ama wanashiriki ngono kwa kiasi kikubwa na mwanaume zaidi ya mmoja, ama iko vipi?
Asante sana kwa hilo swali. Kama umenipata vizuri, nilisema kwamba asilimia kubwa ya PID inasababishwa na magonjwa ya zinaa. Na hapo napoongelea magonjwa ya zinaa, naongelea ugonjwa wa kaswende pamoja na pangusa. Hayo ni magonjwa ya zinaa ambayo mwanamke anapoyapata au msichana anapoyapata, asipoyatibu yakaisha, yanamsababishia apate PID. Na ni kweli wanawake wengi, wasichana wengi wanajihusisha kwenye ngono, wana mahusiano zaidi ya mtu mmoja, hawajithamini afya zao, hawaangalii future zao, hawaangalii kuna kesho. Wao wanalinda mahusiano. Katika kulinda mahusiano, leo atakuwa na Juma, kesho atakuwa na Peter, kesho atakuwa na Hali, kesho kutwa atakuwa na John. Sasa katika hizo ngono zembe, hiyo ngono zembe, sawa, au tunasema katika hizo ngono zembe anajikuta amepata magonjwa ya nini? Ya zinaa. Na katika kuyatibu, kwa sababu hatuko serious sana na afya zetu, umepewa dawa, umekunywa, leo hujanywa, umejisikia unaendelea vizuri, umeacha, unakuta yale magonjwa yanakomaa, yanamsababishia apate nini? PID. Kwa hiyo naweza nikasema asilimia 75 ya PID inatokana na magonjwa ya zinaa, ingawa sio magonjwa ya zinaa.